Kila mtu anazungumza la kwake, na mbaya zaidi wengine bila hata kufahamu kinachoendelea humu ndani nini anaongea, lakini ni demokrasia. Kila mtu ana utashi wake na anakuja kutokana labda na matokeo mabaya yaliyokuwa tunayapata hivi karibuni. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni turudi wote kusaidia timu yetu. Tuwe kitu kimoja, tusaidiane. Bila kusaidiana hatuwezi kuvuka kwenye hii situation. Ni situation ngumu na kila mtu anaiona, lakini sio ngumu sana kama tutaweza kuwa kitu kimoja. Na tukaacha matabaka yetu, tukaacha makundi yetu, tukaacha kunyoshana vidole, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo rai yangu ni kwa yoyote yule ambaye anaipenda Yanga, kwa yoyote yule ambaye yuko tayari kuisaidia Yanga, tuwe pamoja. Tupeane ushauri, wapi tunakwama tusaidiane ili tuweze kuvuka kipindi. Mengine atakuja baadaye, kwa sababu hiki ni kipindi cha mpito tu. Baadaye kutakuja uchaguzi, watakuja wengine, wataendeleza na jahazi. Lakini kwa sasa hivi ni kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha haya mambo ambayo yanatukabili usoni sasa hivi, ikiwemo la usajili, kwa sababu bila kukamilisha usajili hamna timu, na bila timu hakuna faida ya sisi kuwepo. Kwa hiyo tuanze kwenye hilo, tutengeneze timu ambayo itashiriki ligi kwa kurudisha hadhi ya Yanga, na tuweze kufanya vizuri na tuweze kutetea tena ubingwa. Muda upo, tusikate tamaa, wachezaji wapo, tupeane support tu tuweze kuvuka huu mtihani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.